Ikiwa kuna kiapo kiliwahi kufanywa juu yako au juu ya familia yako au juu ya ardhi ya mahali ulipo, au wewe mwenyewe kwa furaha au kwa huzuni ukaweka kiapo na mtu fulani au na watu fulani, au kuna kiapo kiliwahi kufanywa kwa kipindi ambacho ulikuwa mdogo, wazazi walikwazika wakaweka kiapo juu yako, au jamii ikaweka kiapo juu yako. Kama hujaingia kwenye maombi ya kuvunja kiapo, ujue ni kati ya tanzi itakayokutesa na kufuatilia sana. Maneno ya viapo huwa yanakuwa na nguvu. Maneno ya viapo huwa yanakuwa yanafuatilia, yanaleta mapatilizi na mafatilizi. Unaweza ukapambana ukatafuta mchawi ni nani, shida yako imeanzia wapi, tatizo ni wapi, kumbe kuna viapo vilivyowahi kufanywa pengine na miungu, pengine na familia, pengine na ardhi ya mahali ulipo, pengine sehemu unaofanyia kazi, unaofanyia biashara, ambao umejenga au ambao unaishi. Kuna viapo vilifanywa, miungu wakaingia makubaliano, wakaweka agano, wakasema hapa tunaapia kwamba tutakuwa mahali hapa ni mahali petu, na kila atakayekanyaga hapa atakuwa hivi, watakuwa watu katika hali hii. Unaweza kaona kama ni kitu cha kawaida. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho unaweza kaona ni kati ya kitu ambacho kina uhalisia. Kuna baadhi ya mazingira ambayo tupo nayo katika jamii. Unakuta kuna baadhi ya mitaa fulani watu waliojenga na wanaoishi kama maisha yao yanaendana. Kuna mitaa unakuta wamejenga watu wenye hali ngumu za maisha. Hata ukitaka upambane vipi uweze kuinuka, unakuta kuna vitu vinakung'ang'aniza uwe sawa na watu wa eneo lile. Kuna mwingine unanisikia, kuna mahali pamejengeka, unakuta kila anayejenga mahali pale, hata kama alitaka aanze kwa udogo, unakuta anafanya kwa ukubwa, kwa sababu hali ya mahali pale au ardhi ya mahali pale inakubali watu waweze kuwa katika hali fulani. Sasa kama hujajua siri ya kuvunja viapo na maagano ya ardhi, au wakati mwingine siri ya kuvunja maagano na viapo ya mahali ambapo umekaa, huenda kuna mahali umekaa kwenye ofisi, hapo watu waliopita ni wengi, na kila aliyepita aliacha alama zake. Na wakati mwingine kuna mtu aliweka viapo akaingia na maagano, wewe unaingia unafurahi, tunasema sasa nimepata mahali pa kukaa. Wakati mwingine unaingia kwenye ndoa ambapo mume aliwahi kuoa mwanamke mwingine au aliwahi kuoa na mtu mwingine, yule mwanamke naye akaweka kiapo akasema kwamba hautakuja kuwa hivi, haitatokea kwako kuja kuwa hivi. Na mwingine ulikuwa na mahusiano na kijana au kijana ulikuwa na mahusiano na binti, mkaweka maagano na viapo, mkasema na kuapia sitakuja kufanya hivi na hivi. Unapotamka kiapo ni kati ya jambo ambalo unalisema katika namna ya mwili, lakini huwa linahusianisha nguvu za kiroho. Kiapo chochote kile unachokiapa, hakuna kiapo kitakachoweza kuapwa pasipo nguvu ya kiroho nyuma. Na ndio maana utaona viongozi wa kiserikali wanapotaka waweze kufanya viapo, lazima kuwe na nguvu ya imani yake, ili kwamba ile nguvu ya Mungu wake ndio iweze kumfuatilia, ndio iweze kumwajibisha pindi atakapokeuka kiapo. Utaona mtu anapotaka kuapishwa lazima ashike kitabu cha imani yake. Kwa maana nini? Anajiunganisha na Mungu wake, anajiunganisha na imani yake. Na mtu anapotaka kuloge au afanye mambo fulani ya giza juu yako au juu ya familia yako kwa namna yote ile, kwa haki au kwa kutokuwa na haki, lazima ajiambatanishe na miungu yake ili kile kiapo kifuatiliwe au kisimamiwe na nguvu ya miungu. Tutakumbuka wakati wa Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba, ambaye alikuwa muelewi Mungu vizuri, haelewi mambo ya Mungu vizuri. Aligundua nguvu ya kiapo, akawaambia wale wanaume wawili walioenda kuipeleleza ile nchi aliyopo. Akamwambia kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ya 2, ukisoma vizuri, ukianzia mstari wa 2 na kuendelea, utaona yule mwanamke Rahabu alipokuwa amewahifadhi wale wanaume wawili wapelelezi, alipokuwa amewatunza kwenye nyumba yake, Rahabu alijua siri na nguvu ya kiapo, akawaapisha wale watu, akawaambia mtanifanyia nini na ili niamini kwamba kweli mtaniokoa pindi ninapokuja kuangamiza nchi hii au mji huu, basi naombeni tuweke kiapo cha agano. Soma vizuri. Akawaapisha kwa Mungu wao. Kile kiapo walichokiapa wale watumishi wa Mungu kiliwafanya waweze kukumbuka, hata kama wakitaka wajisaulishe, hata kama wakitaka waue, wanakumbuka kuna agano la kiapo tuliliingia. Lile agano la kiapo linasema no, hauwezi kuua familia hii, hata wangekuwa wabaya vipi, watenda dhambi vipi, hakuna namna kuweza kuwaua kwa sababu kuna kiapo ambacho kimeapiwa. Na ndio maana kuna viapo ambavyo Mungu anaapa, anasema ninaapa kwa hivi na hivi na hivi na hivi, ninaapa kwa hivi na hivi na hivi na hivi, ninaapa kwa ajili ya hivi na hivi na hivi. Hivyo ujue kwamba kuna maneno ya viapo yanaweza kawa yalifanyika kwako kwa kujua au kwa kutokujua. Wakati mwingine familia zetu tulizotokea zinazuia hata watu kupata ndoa, Zinazuia watu kudumu kwenye ndoa. Unakuta kila anayeingia kwenye ndoa lazima apitie jaribu fulani, apitie hali fulani, na matatizo kama yanaendana kwenye familia. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna viapo vya magonjwa kwenye familia. Unakuta watu wana hali fulani ya magonjwa yanayoendana endana. Fulani alikufa kwa ugonjwa fulani, fulani alikufa kwa ugonjwa fulani, fulani alikufa kwa ugonjwa fulani. Maana yake aliyekufa, aliyetangulia, alitamka maneno fulani ambayo yale maneno yanafuatilia wanaokuja nyuma, kwamba wote lazima wapite pale. Ikiwa umepata neema ya kutengwa au kutokushiriki kwenye kile kiapo, utakuta watoto watakaozaliwa kwako nyuma wanajikuta umeingia kwenye ile shida. Lazima tuvunje hayo maneno. Lazima tuvunje viapo vyovyote vilivyofanywa. Kuna mtu unanisikia, nguvu ya kiapo ndio inayokutesa. Kuna mtu unanisikia, agano la kiapo ndio linalokutesa. Kuna mtu unanisikia, uliingia kiapo na mtu, wengine mkaingia viapo kwenye biashara, na baada ya kutengana mkasahau kuvunja vile viapo. Lazima uvunje kiapo. Lazima uvunje kiapo. Kiwe kiapo kilifanywa kwa halali au kwa kutokuwa na halali. Kila kiapo kibaya tunakivunja kwa jina la Yesu. Mungu aliapa na Ibrahimu ya kwamba uzao wake wote Mungu atakuwa Mungu wao. Ibrahimu amekufa, hajui nini kinachoendelea. Mungu akatafuta uzao wa Ibrahimu mpaka akaja kumpata Musa. Anamtambulisha Musa kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 6 na kuendelea. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Nini kilichotokea? Mungu alimwapia Ibrahimu. Alimwapia wapi? Soma kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 16 na 17 na kuendelea. Akasema, ninaapa kwa nafsi yangu. Mungu anasema ninaapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Hiki ni kiapo cha Mungu juu ya Ibrahimu na uzao wake, juu ya Ibrahimu na uzao wake. Mungu aliweka kiapo, na kile kiapo kilitafuta uzao wa Ibrahimu wote. Na utambue kwamba huenda kuna kiapo kibaya kilifanywa na miungu, kilifanywa na watu ambao wanakufahamu, kilifanywa juu ya ardhi uliopo. Kama hujavunja maneno ya viapo, ujue kwamba yanafuatilia, yana mapatilizi. Leo katika jina la Yesu, kila agano la kiapo kilichofanywa juu ya ardhi, juu ya mji huo, juu ya wakuu na malango ya miji, Baba, katika jina la Yesu tunaenda kukivunja. Ninaenda kuvunja kwa jina la Yesu. Ingia nami kwenye maombi sasa. Ingia nami kwenye maombi sasa. Roho wa Mungu awe juu yako. Roho wa Mungu awe juu yako. Umepata ufahamu sasa, umepata ufahamu. Kuna wakati ambao Herode alikuwa amekubali kuingia kiapo juu ya mtoto wake alivyocheza vizuri. Mtoto akamuuliza mama, baba ameniambia na ameapa kwamba leo ananipa zawadi mbele ya mashahidi ya kwamba nitaomba zawadi gani. Mama akasema, mwambie akuletee kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye bakuli, kwenye sinia. Ile ilikuwa ni kiapo, ilikuwa ni namna aliyoweka nadhiri na maneno ya kwamba itakuwa, na akakubali kuingia kiapo. Lile neno la kiapo lilikuwa linamtafuta, lazima alitimize. Aliposema maneno hayo, yalikuwa ni maneno ambayo pengine sio maneno ya mepesi au ya kukubali, lakini kwa kuwa alikubali kuambia kiapo kile, ilibidi yatimizwe. Biblia inasema kwamba ndipo ikakubaliwa, kichwa cha Yohana Mbatizaji kikakatwa. Huenda hata wewe kuna namna ambayo haukustahili kuingia kwenye matatizo hayo, lakini kwa sababu ya wakuu na wakuu wa miji walikuwa wamekubali kuingia viapo. Wale wakuu wa miji hata kama wao hawapo, lakini maneno yao yanaishi. Baba, tunavunja maneno ya wakuu wa miji. Vunja, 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 vunja. Haribu mahali ulipo, utaona nguvu ya Mungu inashuka. Mwingine umepakwa maneno ya viapo, maneno ya viapo yanakufuatilia. Na kemea roho ya giza, kila maneno ya viapo yaliyofanyikiwa juu yako leo yanaenda kuachia kwa jina la Yesu. Na haribu kwa moto, natuma moto hapo ulipo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka roho ya kiapo. Touch in Jesus name, touch in Jesus name, touch in Jesus name. Kwa jina la Yesu, agano la viapo navunja, ninalikemea kuanzia sasa. Navunja agano la viapo la kifamilia, navunja agano la viapo la dini. Kuna watu tumejiunga kwenye dini fulani au madhehebu fulani, watu wa eneo hilo na dini hiyo wote wanalo hali moja, kwa sababu waliotangulia waliapa wakaweka maneno, na hayo maneno yanatuzuia hata sisi tusipenye. Baba, ninavunja. Baba, ninakataa, ninavua mavazi ya viapo, ninaondoa juu ya mtu huyu, ninakemea kwa jina la Yesu. Kila uliyefungwa na nguvu ya kiapo, naamuru moto ukushukia hapo, naamuru nguvu ikushukia hapo. Kila uliye Kamatwa na agano la kiapo, maneno yaliyofanywa kwa waganga, maneno yaliyofanywa kwa uchawi, maneno yaliyofanywa kwa ila, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Naona kuna nguvu za giza zinaachia waliofungiwa na viapo, naona wanapigwa sasa, naona wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga, ninapiga hizo maneno, hizo matamko, hizo matamshi, kwa hiyo nguvu ya miungu ya kipepo, hiyo miungu iliyo hapa juu yako, au watu wa giza waliosema tunaapa, lazima tufanye kisasi na wewe, lazima tukulipize. My God, my God. Neno linasema kwamba kisasi si juu yetu, bali ni juu ya Bwana. Kila anayepigana na wewe, vita ninaihamisha iende kwa Bwana Jehova, Bwana wa vita, akapigane juu yako. Naona kuna watu mmefungwa na magonjwa, hayo magonjwa naachia, magonjwa ya viapo, roho za kuzimu za viapo, ila na uchawi wa viapo, katika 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 katika. Nenda kasemeshe malango ya mji, nenda kasemeshe malango ya eneo lilopo, nenda kavunje eneo, vunje kila roho inayotaka wote muwe na hali moja. Tunakataa, vua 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 hayo mavazi ya viapo, vua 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 vua. Naona moto unashuka, naona kuna mtu unafunguliwa, unasikia kupiga miayo, unasikia mikono inatetemeka, unasikia kuna vitu vinaachia, unaona kama kuna moto unashuka. Repekederia, leo natuma moto. Ewe roho ya giza uliyeinua kiapo juu ya mtu huyu, ninakuvunja leo. Alipiwa, tunakata, tunakata, tunabadilisha, nafuta maneno hayo na yageuza kuwa baraka. Kila maneno mabaya yaliyosema juu yako, juu ya ardhi uliopo, juu ya matua zako, juu ya maisha yako, leo nageuza yakawe baraka katika jina la Yesu. Ninafuta maneno mabaya, maneno ya mahusiano ambayo mliapizana hata sasa na kutesa kwa njia ya ndoto. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Haribiwa leo, natuma moto leo, navunja nguvu ya agano ya kiapo katika jina la Yesu. Viapo vyote vunjika, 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 vunjika hapo polipo, hapo polipo, hapo polipo. Kutana na hiyo nguvu, kutana na hiyo nguvu. Sogeza simu yako karibu, sogeza chombo kinachokuletea sauti karibu, karibu. Naona nguvu inashuka, naona kuna kiapo kinakatika, kiapo cha bibi, kiapo cha babu, kwamba watakurithisha vitu vyao, watakurithisha tabia zao. Repekete paradia. Leo nashusha moto, naona moto unapita, naona moto unapita. Kuna mtu anafunguliwa, waliozuia usifanyikiwe, waliozuia kampuni yako, waliozuia ndoa yako, waliozuia kibali chako, kibali chako kwa nguvu ya kiapo. Repekesederia, moto, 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 touch fire, moto kwa jina la Yesu. Naona moto unapita hapo, naona kuna vifungo vinakatika katika katika leo, haribiwa katika jina la Yesu. My God, my fire. Rebeketeredia. Naona nguvu ya Mungu ya ajabu, naona moto unashuka, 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 unashuka mahali ulipo. Naona nguvu ya Mungu inakufungua. Uko mwingine sasa unasikia nguvu ya ajabu imeshuka ndani yako, unasikia vifungo vinakatika, kata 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 kata, haribu katika jina la Yesu, in Jesus name. Asante Bwana Yesu, asante kwa moto huu, asante kwa watu wengi unaoenda kuwafungua, asante ambao utaenda kuwafanya sauti ikifika kwao ikawe mpya, ikawe mpya. Naiwisha, naipaka mafuta sauti hii ikawe mpya. Repekatasadea. Rudia tena maombi haya, utasikia nguvu ya ajabu, utasikia Mungu anakufungua kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, akutendee mema. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, kunipa ushuhuda nini kimeendelea, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unasikia msukumo na amani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Sadaka ina nguvu, huwa nawaambia sadaka ina nguvu. Kama kuna maombi yamekugusa, yamegusa moyo wako, yako ambao unasema kwamba yes, haya ya kawaida, lakini kuna lile unasikia kwamba hili ni la kwangu, kamata liwe la kwako kwa sadaka yako, na utaenda kuona Mungu anakufanyia maajabu na anabadilisha maisha yako. Na pia unatamani uende kunifuatilia kwa mitandao ya kijamii, nenda YouTube, andika maombi ni dawa, andika maombi ni dawa. Mungu atakubariki na utaenda kuona namna Mungu anaenda kufungua maisha yako. Lakini pia nikusii usiache maombi, Mungu atakusaidia. Kuna watu mtaenda kunipa ushuhuda, kuna watu maisha yenu kuanzia sasa yamebadilika. Hiki kilikuwa ni kati ya kifungo kilichokuwa